Habari mpenzi mtazamaji wa Masanja TV, leo tumetembelea mitaa ya producer anayefanya vizuri sana kwenye upande wa gospel. Leo nipo na producer ambaye ni Mixing Doctor. Kama unavyoona ameweka picha ya Obby nyuma yake. Tumesema leo iwe jua iwe mvua iwe usiku au mchana, lazima tumpate. So karibu sana kwenye interview ambayo tunaenda kumfanyia. Follow me. Watu wengi wanakuwa wanakusikiliza tu, wanafuatilia nyimbo zako na kazi zako, lakini hawakufahamu majina yako. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusufu.
Yusufu. Yusufu nani?
Naitwa Yusufu Musa Milos au Mixing Doctor.
Wow, Mixing Doctor. Pengine ndio mara ya kwanza unasikia sauti ya Mixing Doctor au kumtazama kwa sababu watu wengi hawakufahamu. Wewe sio mtu wa social media?
Kabisa.
Kwa nini?
Basi tu nimeamua kuishi maisha ambayo tofauti na huko.
Okay, lakini unafanya kazi nyingi sana na zimekuwa zinafanya vizuri na watu wengi wanazipenda kwa sababu mtu akishasikia Mixing Doctor anajua nyimbo yake lazima iwe kali. Ubora umetokana na nini?
Ni Mungu tu, siwezi kusema nina ubora wowote kusema sijui ubora unatokana na nini, hapana. Nadhani ni Mungu tu ameamua wakati wake ufike iwe hivyo sawa.
Na umeanza uproducer muda gani?
Muda mrefu kidogo, nadhani 2013.
2013, so kama miaka 11 hivi. Lakini umekuwa nyimbo zako hit sana.
Ya, na ukiangalia katika yote miaka 11, tuseme miaka mitatu hii ndio imekuwa miaka ya baraka kidogo.
Imekuwa yani hey, sijui tuelezeje. Lakini pia wewe ni producer ambao unafanya vizuri upande wa gospel. Vipi secular unafanya?
Niliacha. Sifanyi sasa.
Uliacha muda gani?
Nimeacha 2020.
Ushawahi kufanya secular na maana?
Yes, nimefanya sana.
Ulifanya
Miaka yote nimetumia kufanya secular.
na msanii gani?
Wengi siwezi kuwataja.
Ni wengi.
Ni wengi ila na nilikuwa nafanya na watu maarufu lakini nikaamua kuacha.
Na unaona ushatoboa. Okay, uproducer umeanza 2013, lakini kwa miaka hiyo yote lazima kuna kazi ambayo umeifanya ukaona hii kazi nimeifanya kwa moyo, yani hii kazi nikisikiliza mwenyewe nasema mimi nilifanya kazi gani?
Kazi zote nafanya kwa moyo. Hamna kazi ambayo kusema sifanyi kwa moyo, kazi zote.
Najua yani kuna kazi ambayo ukisikiliza unasema mimi pale nilifanya, yani nilicheza kama Pele.
Hapana, kazi zote nacheza kama Pele.
Kubali tu kuna kazi ambayo mwenyewe ukisikiza.
Hapana, labda useme kama kuna kazi ambayo nitaikumbuka au imebadilisha. Yeah.
Kazi gani ambayo imeifanya ukasema hii kazi imebadilisha maisha yangu na historia nzima na watu wakaanza kukufahamu hapo?
Bora kushukuru.
Bora kushukuru ya Obby Alpha. Oh, historia yako na Obby Alpha mmeanzia wapi?
Obby aliletwa kwangu na Kibonge wa Yesu. Kwa sababu Kibonge wa Yesu na Obby ndio walikuwa wanafahamiana kabla. Kwa alimleta kama akaniambia huyu ni mdogo wangu bwana, mpokee kama tunavyoishi mimi na wewe, ishi naye hivyo hivyo. Kwa hiyo tukaanzia hapo ndo tukaanzia hapo kufanya na Obby.
Oh, okay. Kwa Obby Alpha ndo mtu ambaye amekutambulisha kama Mixing Doctor, yani watu wengi wamekufahamia hapo.
Nilikuwa nafahamika, nimefanya nyimbo za Kibonge, zimefanya vizuri.
Umesema umefanya kazi na Obby Alpha na Kibonge wa Yesu na ngoma zao nyingi zina hit kutoka kwako. Ni msanii gani ambao different na hao unatamani kufanya naye kazi, unasema ni huyu akipita kwangu yani nitaenjoy?
Mimi kusema kweli, msanii yeyote anayekuja, ni tamanio langu wasanii wote nifanye nao kazi.
Ina maana wote upande wa gospel na secular.
No, gospel tu.
Gospel umeamua.
Nakwambia mimi sifanyi secular, nafanya gospel tu.
Okay. Kwa hiyo kwenye gospel natamani mtaje hata mmoja, yani useme tu mtu fulani apite kwangu, yani ni shauku yako yani kutoka moyoni.
Hapana, nitadanganya.
Hauna ambao unatamani kweli?
Tanzania
Whatever, ikiwa Tanzania au nje sawa.
nje natamanigi na napenda anavyoimba Messi.
Miss Chino. Okay, kwa Tanzania
Nani jamani? Basi Boni Mwaitege basi.
Boni Mwaitege. Umesema Obby Alpha aliletwa na Kibonge wa Yesu na ukaanza naye kufanya kazi. Lakini kazi za Obby ndo zimekutambulisha sana kuliko za Kibonge. So kuna siri gani hapo?
Sijajua lakini Zote zimenitambulisha vizuri, tuseme ya Obby ilibasti ikawa kubwa zaidi. Mungu akasaidia. Kwa nadhani ni mambo ya Mungu, unajua vitu vya Mungu bwana havielewekagi. Ila ndo hivyo, Kibonge ndo aliyemleta Obby kwangu na tukaanza kufanya kazi, tukaishi kama familia mpaka leo tuko hivyo. Ndio ndo.
So ni mdogo wako.
Yeah.
Nimeona kwenye gari yako umebandika stika ya Obby, ndio maana natamani kujua sana ukaribu wako na Obby Alpha.
Aha, kitu ambacho labda ni mnakijua au hamkijui ni kwamba Obby tarehe 28 anaachia albamu yake. Ndo albamu yake ya kwanza kwenye career yake. Kwa hiyo alibandika, ameanza kubandika kwenye gari lake. Mimi ndo niliona kwenye gari lake. Kwa hiyo nikaona ni njia nzuri ya promotion, nikamwambia le njoo bandika na kwangu, chukua gari yangu nenda kaibandike. Kwa hiyo akaenda kuibandika na gari yangu. Kwa hiyo ni njia ya kumsupport, kumtia moyo ili aendelee kufanya vizuri zaidi.
Album nzima umefanya peke yako?
Hapana, album nadhani nimefanya kwa asilimia 80 au zaidi ya 80 hivi, kwa sababu nyimbo nyingi hata ambazo wamefanya watu wengine nadhani zilikuwa zimetoka kwangu ndo zina, kwa sababu zilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo kufanya nyimbo 15 mtu mwenyewe peke yako ni ngumu, lakini kuna nyimbo kama mbili amefanya Click Master peke yake, hizo sijahusika kabisa. Kwa hiyo nadhani asilimia kama nyimbo 13 hivi 12 nimehusika moja kwa moja.
Hizo umefanya wewe. Ambayo ni EP na album inatoa nyimbo 15, si ndio? Tukisema kuanzia mwaka 2023, 2024 umekuwa neema sana kwako. Umetoa hits ambazo za moto kutoka kwa Obby, kutoka kwa Kibonge, kutoka kwa Asagwile. Ni unatamani kufanya nini kingine ambacho unaweza kufanya, yani kabla mwaka hujaisha useme nitakifanya kitakuwa kizuri?
Mungu mimi namuomba aendelee kunipa kwanza uzima, niendelee kuwepo, halafu tuseme akili yangu isipungue, iongezeke, nisionekane nafanya kitu kile kile. Kwa ndo kitu nachomuomba sana Mungu. Umeshanisoma? Kwa hiyo kusema matamanio yangu makubwa niendelee kwanza kuwa mzima. Nadhani vitu vingine hivyo vitafuata.
Na nyimbo gani ambayo umeitoa 2024 imefanya vizuri sana umeifuatilia?
Nyimbo nimeona nyingi zimefanya vizuri, ila naona hii ya Asagwile Mwali sasa hivi inafanya vizuri zaidi.
Ya Asagwile.
Ndoa
Inaitwa Ndoa. Okay, inafanya vizuri sana kwenye chat. Na EP ushawahi kufanya ngapi?
EP nyingi, EP za wasanii mbalimbali au wasanii.
Yeah, so yani wewe si producer. EP gani umeshawahi kufanya ikawa bora yani?
Nimefanya nyingi hadi sikumbuki. Na sasa ni ya Kibonge wa Yesu sijui ile. Yeah. Yeah. Nadhani ilikuwa nzuri.
So kwa upande wako sasa binafsi, upo single au umeoa? Umecheka?
Hilo swali ni zuri. Sijaoa.
Kwa hiyo jimbo liko wazi.
Ila mageti yanakaribia kufungwa.
Kweli, kwa tutarajie nini hapa karibuni? Kama linakaribia kufungwa geti.
Unajua umri umeenda, si unaniona? Hata wewe mwenyewe ukikaa vibaya na kuweka ndani. Au wewe jimbo limefungwa liko wazi?
Hapana.
Hapana nini sasa?
Lipo wazi.
Basi na mimi lipo wazi tena nakaribia kufungwa.
Kwa maana soon yani mambo yanaweza kubadilika.
Tunamwomba Mungu atusaidie kama vijana, ni vizuri kuoa na kuolewa. Ni jambo la kimungu, ni jambo zuri. Kwa hiyo nadhani ikifika wakati,
Okay, hongera sana. Kazi zako ni nzuri, nzuri, nzuri sana. Yaani unafanya poa.
nashukuru sana, nashukuru sana na nyinyi mnafanya poa pia.
Asante. Na mwaka 2024 ndo EP ya kwanza unaitoa ya Obby au kuna EP nyingine ushaitoa?
Album nadhani ndo hii. Album ndo hii inafuata. Kuna huu mwezi nadhani, hii miezi miwili nadhani kuna album kama 4 za watu.
4?
Kuna nyingine nimetoka kuimaliza jana usiku album. Kwa hiyo nadhani
Ya mtu mwingine unaweza kutudokezea ni nani?
hapana.
Tuambie Bwana Mwaisa ni nani?
Ni mtu mkubwa, ni mtu yuko Mungu amemuinua, ni mtu maarufu, Mungu amemsaidia. Naye tumemaliza, nadhani tulikuwa tunafanya final jana. Kwa hiyo nadhani anapeana gap na Obby kidogo, naye anaachia.
Kwa mwaka huu unatuahidi kuwa na EP za kutosha.
Nadhani katika mwaka ambao nitakuwa nimetengeneza nyimbo nyingi za gospel unaweza kuwa ni mwaka huu.
Cha kwangu, ametokea kwangu.
Wote.
Mtaje mmoja.
Mi mmoja hapa. Oh, haya. Wote tumeanza pamoja, tume nani pamoja, wengine wametukuta njiani, wanaenda mbele. Kwa hiyo nikisema eti msanii gani najivunia, hamna, wote ndugu zangu. God najivunia, Godfrey Steven najivunia, Obby Alpha najivunia, Kibonge wa Yesu najivunia. Unaona? Kwa hiyo Jafet Zablon najivunia, si ndio? Zablon Singers najivunia, Asagwile najivunia, Esa Twins najivunia.
Hadi Esa Twins. Wewe kama mixing doctor, je, gospel nalipa?
Gospel ni huduma kwanza. Gospel sio ni huduma. Kwa lakini wa madhabahuni, si Biblia imesema watakula madhabahuni, si ndio? Kwa lazima tupate riziki ya kuishi, kufanya vitu vingine. Lakini of course mimi kwa mimi hapa sio sikuwa nimepanga kusema, lakini Mungu amenionekania. Kiukweli niko vizuri, Mungu amesaidia.
Unaonekana una ficha ficha vingi. Gospel nalipa?
Gospel sio biashara.
I know sio biashara, ni huduma, lakini je, unapata matunda?
Ndio, si umeona umekaa kwenye mpira hapa.
Nimekaa kwenye ndinga. Basi hongera sana.
Nashukuru, nashukuru.
Umeacha segula na kuhamia kwenye gospel, je? Umeona kuna utofauti wa kutoka kwenye segula kuingia kwenye gospel ikakupelekea mpaka kwa specialize kutoka kwenye segula kuingia kwenye gospel, kitu gani?
Mimi nimezaliwa kwenye familia ya dini. Ya dini.
Lakini ulikuwa unafanya segula.
Ndio nisikilize. Nilizaliwa kwenye familia ya nini? Ya dini. Nimekulia kwenye familia ya dini, si ndio? Kwa lakini kwenye kipindi cha ujana, kidogo nadhani ndo kuna mambo ya kufanyaje? Si unajua ukianza kupitia ujana tena, ujana unavyosumbua. Kwa hiyo wakati najifunza funza mambo ya production haya, rafiki zangu wengi walikuwa ni watu wanaoimba bongo forever. Kwa hiyo nikajikuta naanza kufanya secular, sifanyi tena. Kwa hiyo nimefanya hivyo yani gospel ikawa ni kama yani ikitokea nafanya, ila sana sana nafanya nini? Bongo flava. Lakini baadaye nikasikia kufanya tu gospel. Nikaona tu kwa nini simtumikie nini? Mungu. Kwa hiyo kama Biblia inasema tumtumikie Mungu wakati wa ujana wetu, si ndio? Kwa hiyo nikaona kwa nini nisimtumikie Mungu. Ndio maana nikaamua kuacha na kumrudia Mungu.
Oh. Wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Mbeya.
Mwaisa.
Mtumbadi.
Oh, Mwaisa mtu mbadi. So producer ulianzia Mbeya au ulianzia Dar es Salaam?
Mbeya, Dar es Salaam mimi nimekuja 2019.
Oh, so producer wa 2019 ulianzia Mbeya. Historia kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam, historia ilikuwaje? Mziki wa Mbeya ulikuwa mgumu kukupush ukaamua kuja kufanya Dar es Salaam au
Wanasema nabii akubariki kwao, na nabii akubariki kwao, na pia kufanikiwa nyumbani ni kazi sana. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisitafute changamoto sehemu nyingine. Kwa niliamua tu, na ilikuwa ni siku moja, yani niliwaza leo kesho nikaondoka. Yani niliwaza usiku, asubuhi nikaondoka zangu, nikaja wapi? Nikaja Dar es Salaam. Kafikia chumba kimoja, chumba studio joto, tulikuwa tunaita studio joto hiyo. Hatari, bati liko hapa.
hapo hapo ghetto, hapo hapo studio?
Oya, so poa, tulikuwa na godoro letu ile moja la nchi yenyewe mnasema 5 kwa 4 kwa 6. Salia tuko kama 8. Umeona? Kwa pale hamwezi mkaweka mwili. Kwa kila mtu anaweka kichwa tu. Yaani lile tukalifanya kama mto. Na kwa of course ndio hivyo tukaja kupambana huku nimekaa, afu ndio ukaja ni 2020 nadhani ni corona ile. 2019 corona.
Ni 20. Kwa hiyo tumekuja hatuna mteja hata huyu. Hamna mtu anakujua wewe ni producer. Umekuja Dar es Salaam kuwa producer. Oh, ilikuwa sio poa. Kwa hiyo na corona hivyo piga sasa ndio ikawa watu wanaogopa kurekodi, wanasema wanaweza kupata nini? Wakapata corona. Kwa hiyo si nikwambiaje, lakini hiyo ina story yake, ina story yake. Hiyo Mbeya tu da ina story yake mpaka kufika hapa.
Kidogo.
Sijui nikwambieje, lakini ni story yenye maumivu, ni story ndefu, ni ngumu kuielezea kwa haraka. Ila haikuwa safari rahisi. Tumeishi, tumeshindia mikate, tumekula chakula cha buku watu watano. Yaani hivyo. Kwa hiyo tumepitia maisha fulani hivi mpaka yakuta mtu anaweza akajua labda mixing doctor tu anayemfahamu huyu hapa, si ndio? Lakini mimi nilikuwaga naitwa Mwamwa. Nimeitwa Hoffman. Umeshanisoma? Kwa hiyo ni story fulani hivi na maumivu mengi sana, lakini mwisho wa siku imeleta furaha.
Mungu ni mwema. Vipi familia yako imekaaje? Walikubali kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam kujishughulisha na muziki?
Familia yangu kwanza nadhani mpaka sasa haiamini kwenye muziki.
Lakini kazi zako wanazipata.
Mama yangu wala baba yangu hawajui kama mimi naitwa Mixing Doctor. Hawajui. Ila wanajua niko da ni producer. Huenda na huenda nikienda nyumbani nakutaga kuna nyimbo zinapigwa ambazo nimefanya mimi, lakini sijawahi sema.
Why? Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akadokeza kidogo akasema Mwamwamwa ndo mixing doctor.
Sijui, labda dada yangu labda. Kwa sababu dada yangu pia ni mwimbaji.
Na mafanikio umeyapata baada ya kufika Dar es Salaam. Ni miaka 3 sasa, lakini una mafanikio makubwa kama hivi, una ndinga, muziki unakulipa sana, wasanii wanafanya hits kila siku. Unajivunia nini yani baada ya kufika Dar es Salaam? Unatamani kuwashauri vijana nini yani?
Siwezi, sitaki niwashauri waje Dar es Salaam. Kwa sababu kila mtu ana njia yake, si ndio? Kuna waliokuja Dar es Salaam na wakarudi wapi? Mbeya. Na mimi nimewaona. Yaani nilivyokuwa Mbeya kuna watu walitoka ni producer, alikuwa producer Dar es Salaam akaja kuwa producer Mbeya. Umeshaelewa? Kwa hiyo kila mtu na njia yake Mungu aliyomwandikia. Kama anasikia kuja Dar es Salaam, anatamani kuja, anaona ni karibu na mafanikio yake aje. Ila siwashauri watu waje Dar es Salaam.
Sawa. Kuna watu wanakufuatilia wajue unapatikana kwenye mitandao kwa jina gani, kazi zako unafanya wapi, ili waje kufanya na wewe kazi, kwa sababu watu wengi wanatamani kufanya kazi na wewe.
Mimi studio yangu imejitenga. Unajua wengine wote studio zao ziko Sinza uongo. Mimi studio yangu iko external makuburi. Ndani ndani huko, lakini sio mbali sana. Mimi mitandao kote napatikana kama Mixing Doctor. Yeah.
Wakikuhitaji kwa ajili ya kazi wa ku-DM tu.
Kincheki nimeweka namba yangu ya simu pale. Yeah.
Na kwa siku unapokea simu kibao.
Ila wengi hawaji.
Wengi wanakupigia kusikia sauti yako.
Watu wengi wanapenda kukupigia simu, kaka unafanyaje? Nakubali sana kazi yako. Nitakuja. Nitakuja.
Unauza bei kiasi gani ukiwatajia wanakimbia?
Sidhani kama wanakimbia, nadhani wanafurahi labda muwasiliane kama hivyo, wanasikia amani. Maana wateja serious unamuona ni mteja serious na mtu ambaye unajua tu alinipigia yani ili tu kuongea na mimi kwa, lakini wote wote wanafanyika baraka kwangu, mimi nafurahia.
Sawa, Mungu aendelee kukutunza na wazidi kufanya kazi nzuri siku baada ya siku. Unatuahidi nini kabla ya mwaka kuisha hapa katikati, miezi kama 6 hivi imebaki?
Kwa kweli nusu mwaka hii nyingine, nusu ya pili ni kwa sababu unajua producer una muda mchache. Ukianza kuangalia walikuwepo wakina Kameta, si ndio? Wakina PG, si ndio? Walifanya vizuri nafasi yao, kwa nafasi yao wakafanya vizuri. Kwa hiyo mimi najitahidi kila siku, kila mwezi nifanye vizuri mpaka ambavyo Mungu atakafanya nini, atakavyonijalia, atakavyoona mimi wakati wangu mfanye nini umefika, akabidhiwe mwingine kijiti. Kwa hiyo mimi nadhani ndio hivyo hivyo.
Okay.